Watoto hakuna taifa. Watoto ndiyo taifa letu na ndiyo tegemeo letu. Watoto ndiyo baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia sisi wanadamu. Tutasema mama amefanya kila kitu katika taifa letu. Shule, nani anatakiwa aende? Anatakiwa aende mtoto. Hospitali, watoto wanatakiwa waende. Barabara, watoto wanatakiwa wazitumie. Kila kitu kinatutegemea sisi, kinawategemea watoto hao. Sisi leo ni wabunge ambao tuko humu ndani. Tufikirie kwamba una mtoto wako umemwacha huko nyumbani, unaambiwa mtoto huyu sasa hivi ameingia kwenye kulawitiwa. Kama mzazi, kama mlezi, unajisikiaje? Sisi tumepewa dhamana ya kuwalinda, kuwatetea na kuwasemea. Kwenye hili ni jambo ambalo hatukubaliani nalo kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye jambo hili tusiletewe vitu kutoka huko. Sisi kama Watanzania tuna utamaduni, mila na desturi zetu ambazo ndio zinatuongoza. Kwa muktadha huu, sisi kama wabunge, hili ni jambo la kulaaniwa, na ni lazima kama wabunge tuwe na azimio la kulikataa hili jambo. Sisi ndio waamuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, linaniuma sana na Watanzania linawauma sana. Nikiwa mke wa rais, sio sasa hivi nimeondoka kwenye kuwa mke wa rais, isipokuwa sasa hivi ni mstaafu. Nilikuwa na taasisi yangu na inaendelea, taasisi ya wanawake na maendeleo. Kauli mbiu ilikuwa mtoto wa mwenzio ni mwanao. Maana yake ni kwamba mtoto wa mwenzio akiwa mwanao utamtendea vitendo viovu? Huwezi kumtendea, utamlinda. Na katika kumlinda kule utamtengenezea maisha ya baadaye. Leo dunia kuna baadhi ya watu wanatengeneza utaratibu wa kuzaa watoto wawili. Sisi tulikuwa tunazaa watoto wengi. Dunia hiyo hiyo leo wanatuletea ndoa za jinsia moja. Hivi tutakuwa na kizazi sisi? Mwanaume akishafanyiwa vitendo vya namna ile, basi hawezi kufanya kazi, atapata wapi watoto?